Among them, three police officers have sustained bullet injuries after chaos erupted during the burial of the driver of Likuyani MP Enock Kibunguchy in Kiminini in the county of Trans Nzoia. Trouble began when Kakamega County Chief Officer in charge of sports, Robert Kundu Makhanu, arrived at the funeral but was heckled and chased away by rowdy mourners. Our Caroline B has details of the drama.
Meant to be the final journey for the late Douglas, the driver of Likuyani MP Enock Kibunguchy in Kiminini, who was gunned down last week. Trouble started when Robert Kundu, the Kakamega County top sports officer, turned up for the burial ceremony, but was chased away by a section of mourners. According to the mourners, Robert Kundu's was allegedly linked to the killing of the late driver. Five people were shot and injured in the fracas as police tried to disperse the unruly crowd. Leaders who attended the burial, including Ford Kenya leader Moses Wetangula, have condemned the incident.
Fracas zimetokea hapa na askari wa polisi mimi nimemuona mwenyewe akiwa kwa jungle uniform. Amerusha risasi kiholela, amepiga risasi MCA wetu wa Ford Kenya wa Kapomboi Ward Bwana Mulipuko, amekimbizwa hospitali na risasi kwa mguu.
Lakini hatukujua kama kuna tofauti kati ya mrengo ya labda hiyo waziri na mwenda zake ile Douglas ile upande ya Mheshimiwa Kibunguchy. Sasa punde si punde alipoingia wale wakaaji wa Likuyani waliosindikisha mwenzao kuja kumweka Kiminini wakaamka na kumvamia hapo na hapo.
Among those injured include an MCA, the bodyguards of MP Kibunguchy, Kanduyi MP Wafula Wamunyinyi, and Tongaren MP Eseli Simiyu. A mourner also sustained wounds in the confrontation.
Risasi iliua Douglas ilikuwa inataka inalenga mimi, kwa maana yule mtu mwenye alitoka pale akiteremuka alipigia mkubwa yake akasema, "Boss, I want to report that tumeua an innocent person."
Na hatutakubali hivyo, kwa sababu sisi hapa Trans Nzoia na Bungoma tumekubali vyama vyote.
The injured were rushed to the nearby Kimilili Cottage and the Mount Elgon County Hospital in Kitale for treatment.
Sasa tunaona ifuatilia haya maneno kwa sababu sio maneno mzuri, ni maneno ambayo inaweza kuwa labda yanaanza kuchukua mkondo tofauti.
Douglas Wakachi was last week gunned down by an armed gang in Soi Market of Kakamega County. The legislator survived the attack. However, police have made slight progress in search for the killers. Caroline B, KTN News.
Deputy President